بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inshallah tutaendelea na madarasa haya ya Nadhm al-Waraqati cha Sheikh au Imam al-Imriti, na tuko bado katika fasli inafungamana na am na khas. Na leo Sheikh ataingia katika masala, ataingia kusherehesha masala ya mutlaq na muqayyad. Mutlaq kadha, muqayyad kadha, na tutaeleza taarifu. Lakini kwa sababu gani ameingia kusherehesha masala haya ya mutlaq na muqayyad? Katika yeye kihakika sasa tuzungumza mambo ya babu khas, sio khas na am. Sasa aje vipi, mbona ashereheshe yani mutlaq na muqayyad? Kwa sababu hizi almukhassisat zilizobakia, maana almukhassisat tulisema kuna almukhassisat almunfasila na kuna almukhassisat almuttasila, sio? Tukazungumzia almukhassisat almuttasila, sasa zimebaki almukhassisat almunfasila. Atakuja atazungumzia hizi almukhassisat almunfasila, kihakika zinafanya kazi kwa am na khas, na pia zinafanya kazi kwenye mutlaq na nini na muqayyad. Hata jambo mutlaqi hufanyiwa taqyidi. Kwa nini? Kwa yani hufanyiwa taqyidi na vitu ambavyo ni utasema ni kama mukhassisat, lakini munfasila. Tamam, kama tutakavyotaja kwenye mifano. Tamam. Kwa sababu ya hiyo ndo maana ametia hizi mbili ambayo ni mutlaq na muqayyad katika nini, chini ya mlango wa am na khas. Manake ni mambo ambayo yaitwaje, kuna mafungamano makubwa. Asema Sheikh rahimahullah ta'ala, leo nafa'ana Allah bi ulumi fi ad-darin. Wa yuhmalu al-mutlaq mahma wujid ala alladhi bil wasfi minhu quyida. Wa yuhmalu al-mutlaq mahma wujid, na hubebwa ile mutlaqi, hubebwa mahma wujid, sehemu yote itakayopatikana, ala alladhi, juu ya ile ambayo kwamba bilwasfi, kwa sifa ama kwa wasfi fulani, minhu, kutokana nayo hapo, quyida. Ala alladhi bilwasfi minhu quyida, juu ya ile ambayo kwamba imetiwa kaidi. Kwa nini? Kwa sifa fulani, kwa sifa fulani. Asema wahmalu almutlaq. Kwanza tujue mutlaq ni nini. Maulama watuambia mutlaq huwa ma dalla au huwa lafdhu dallu ala ma hiya bila qaidin, ni lafdhi ambayo inajulisha mahia bila kuweka kaidi yote, yani yajulisha uhakika wa kitu bila kuweka kaidi yote. Kwa mfano ukisema jaa rajulun, ile rajul ni mutlaq. Raaitu kitaban, ile kitabu ni mutlaq. Yani rajul ni mutlaq kumaanisha haijaongezwa sifa yoyote, haijaongezwa kaidi yoyote, ile ni mutlaq. Kitabu kile ni mutlaq, yani mutlaq anil qaidi, imeachana na nini? Na qaidi, ile ambayo haijafungwa na qaidi ndio mutlaq. Sawa. Ama almuqayyad taban ni kitu kilicho na nini? Almuqayyad ni kitu kilichofungwa na qaidi, kilichofungwa na kitu. Yani muqayyad ni mukabili yake. Sasa sema wayuhmalu almutlaq, na hii lafdhi ambayo ni mutlaqi, yuhmalu, hubebwa, tukafahamu kihakika maana gani? Tukafahamu ile maana ambayo ni muqayyad, tukafahamu ambayo ni nini maana ile ambayo ni ya muqayyad. Na maulama watuambia hii mutlaq na nakira zimefanana, muttahidani fi alfahm lakin mukhtalifani fi almasadaqa, ama muttafiqani fi alhaqiqa aldhihniya lakin mukhtalifani fi alafradi. Nini maana yake? Hapa kidogo kutakuja masala ya kimantiki nahitaji tarkizi. Naam. Kwa hiyo Lakini itabidi tuyashereheshe kidogo, manake mustawa huu khalas, yani ni zaidi ya matni alwaraqat, kwa hivyo kidogo kuna mambo lazima tutawasai. Katika yani maisha yetu ukitajua lafdhi yoyote, lafdhi ambayo ni am, yani kwa mfano waambie insan, mwanadamu, au al-insan, mwanadamu. Neno insani hili lina maana yake na lina idadi ya watu ambao wanaingia chini ya ile maana, au idadi ya vitu ambavyo vinaweza kuhesabika vyaingia chini ya ile maana. Kwa mfano ukisema insan, insan maana yake ni hayawan natiq, ni mnyama ambaye ana uwezo wa kufikiria. Tulisema natiq, nafikiri tushawahi kutaja sabigan kuwa neno natiq katika taarifu hii si ati mwenye kuzungumza bwana, ati al-insan hayawanun natiq, mwanadamu ni mnyama anayezungumza. La, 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 laisa kadhalik mutlaqan. Al-insan hayawan natiq, yani ni mnyama ambaye ana uwezo wa kufikiria. Hizi mara nyingine hukosea, tukasema hayawan natiq ni mnyama ambaye yazungumza. La, hiyo sio nini, yani hayawan natiq ni mnyama ambaye yuweza kufikiria. Almuhim, sisi turudi ni kuwa kuna mafuhumu fulani ukisikia al-insan, kuna mafuhumu fulani ukisikia nini al-insan. Al-insan hayawanun natiq, ile ndio inaitwa mafuhumu yake, ama alhaqiqa adhihniya, ile ndo uhakika wa neno insani, sawa, katika dhihni zetu. Lakini fil kharij, yani katika waqi, utapata neno insani lina afradi nyingi, yani kuna vitu vingi vina suluhu kuitwa nini insan: Zaid, Amr, Bakr, Ali, Umar, Muhammad, Zaid, Said, Saleh, Yusuf. Hizi zote ama hawa wote wanasuluhu kuitwa nini insan. Basi hizi huitwa ni afradi. Ni afradi za nini? Afradi za afwan, ni afradi zinazoingia chini ya lile neno, sawa, wazi. Sasa maulama watuambia mutlaqi, neno lote ambalo ni mutlaq, kwa mfano hili insani na nakira, wanatuambia mukhtalifani fil haqiqa, mukhtalifani fil haqiqa. Ukiangalia maana yake ya kidhihni zinatofautiana, yani nakira huwa ma laysa bimaarifa wal mutlaq huwa ma lam yuqayyad biqaidin. Angalia, nakira ni kitu ambacho si maarifa, sawa. Mutlaqi ni kitu ambacho hakijatiwa kaidi yoyote, hakijafungwa na kitu chochote, sawa. Lakini muttafiqani fi alma sadaqa, ama muttafiqani fi al-afradi, tamam, muttafiqani fi al-afradi, madluluhuma wahid. Zile vitu ambavyo vasuluhu kuingia chini ya nakira na vitu vinavyosuluhu kuingia chini ya mutlaqi, vile vitu sawa sawa. Yani neno lile lile insani ni mutlaq na wakati huo ni nakira, ni mutlaq na wakati huo huo nini? Ni nakira. Kivipi ni mutlaq? Ni mutlaq kwa ajili hakuna kaidi. Hukusema insanun kabirun ama insanun alimun, la, wewe umesema tu insan, sawa. Kwa hivyo ile ni mutlaq kwa upande huo. Kisha ukisema insan ni nakira pia. Ni nakira kivipi? Ni nakira kwa sababu hujatia alif na lam, labda al-insan, yani yule mwanadamu fulani yule, yani kwa pale alif na lam itakuwa ni ahdia, sio kama hivyo. Sijui kama imefahamika, natarajia kuwa imefahamika. Kwa hiyo nakira na mutlaq kuna mafungamano fulani, kuna mafungamano fulani. Na ndio utaona usuliyuna kwao hawatofautishi bwana. Wanazuoni usuli hawatofautishi baina ya nakira na mutlaq. Kwa sababu gani? Wao shughuli yao ni zile afradi, ama tuseme ni almadulul. Wao wanaangalia madululi ya nini? Ya nakira na madululi ya mutlaq, na wanapata kuwa ni sawa sawa. Khalas, wao wakishaangalia zile afradi khalas, wanaweka nakira na mutlaq kwa pamoja. Manake wao sana wanaangalia nini? Zile afradi, hawaangalia ati maana adhihnia ama alhaqiqa adhihnia. Pamoja sema wa yuhmalu almutlaq mahma wujid, na ile mutlaqi hubebwa, yani hufahamika, mahma wujid, sehemu yoyote itakapokuwa. Hapa mahma ai haidhu ma wujid, hapa ni aula tu, haidhu ma wujid, yani kokote ile mutlaqi inapopatikana. Tamam. Tukisema popote, yani tumaanisha iwe imekuja kabla ya muqayyadi, ama imekuja baada ya muqayyadi, ama zimekuja karibu karibu, mbali na Iwe ni katika kitabu, iwe ni katika sunna, madamu tu kuna muqayyad sehemu fulani na kuna mutlaq mahali fulani, basi ile mutlaq hubebwa na ikafahamiwa kwa ile fahamu ya altaqyid, yani pamoja na kuwa imefanywa nini qaidi, hufahamika kama ambayo imewekwa qaidi. Kwa mfano katika aya zingine utaambiwa fatahriru raqabatin, katika aya nyingine utaambiwa fatahriru raqabatin mu'mina, katika aya zingine utaambiwa tahriru raqabatin, katika aya zingine utaambiwa nini tahriru raqabatin mu'mina, sio? Sasa mutlaq ni gani? Mutlaq ni raqaba, wata mtumwa huru. Alhamdulillah, mtumwa yoyote. Kwa hivyo pale hakuna nini qaidi. Lakini kuna aya nyingine fatahriru raqabati mu'mina, yani mwate mtumwa mu'min, mwate mtumwa mu'min huru. Hii sasa ina qaidi, si mtumwa tu, bali ni mtumwa wa aina fulani. Sasa kwambia wa yuhmalu almutlaq, ile aya iliyokuwa mutlaq, ukasema tahriru raqabatin, twakwambia huongezwa qaidi, hufahamika kwa hii qaidi iliyoko kwenye aya nyingine, hufahamika kwa ile qaidi iliyotajwa kwenye hii aya ya muqayyad. Kwa hivyo ile ya kwanza kama ambayo umeambiwa fatahriru raqabatin mu'mina. Mu'mina umeitoa wapi? Mu'mina tumeitoa ama tumeitaja kwa sababu kuna aya nyingine ambayo imekuwa muqayyadi, basi hii aya ambayo ni mutlaq imefahamika kwa ile aya iliyofanywa nini? Iliyofanywa taqyidi, iliyofanywa taqyidi. Wa yuhmalu al-mutlaq mahma wujid ala alladhi bilwasfi minhu quyida. Na mutlaqi hubebwa juu ya ile ambayo kwamba imewekwa qaidi kwa wasf, yani imetiwa wasf fulani. Na hapa wasf si naati peke yake, manake wasf kawaida ni naati ama sifa, sio? La, hapa kwa hakika huingia naati na huingia mpaka hal. Manake hal kidogo yani tasoma kwenye ibara za maulama taambiwa alhal qaidun liamilihi wasfun lisahibihi. Hali ni sifa ya yule sahib alhal. Ukiambiwa kwa mfano daraba zaidun amran qa'iman, daraba zaidun amran qa'iman, qa'iman tukisema ni hal min alfa'il, inawezekana hal min alfa'il au hal min almaf'ul. Sasa maulama watuambia utaona ile qa'iman ni qaidi, ni qaidi ya inaitwaje? Amil. Amil ni nini? Daraba. Fadarbu quyida bilqiyami, yani bikauni ad-darib qa'iman, sawa. Lakini wasfun lisahibihi, lakini ile ni sifa ya nani? Ni sifa ya yule mwenye sahib, yani sahib al-hali. Sasa ukisema kwa mfano daraba zaidun amran qa'iman, sawa, daraba zaidun amran qa'iman, na sahib al-hal tuseme hapa ni fa'il, yani hii ni hal min hal lil-fa'il. Kutakuwa kama ambaye umesifu ukasema kuwa huyo amri amesimama, ndio tukasema ni wasfun li sahibihi. Na ni kama ambaye umetia kaidi kwenye ile darb, lile pigo limekuja hali ya kunini, hali ya kusimama, ndio ukaambiwa alwasfu, afwan, alhal qaidun liamilihi wasfun li sahibihi. Ndio maana hapa aliposema bilwasfi inaingia pia hal, haingii tu nati. Nati taban, yani ukitaka kusema kwa mfano raaitu rajulan aliman, pale si mtu tu, nimemwona mwanamume lakini mwenye elimu, pale kuna qaidi, sawa. Minhu quyida, leo utia nini? Utia qaidi kama tulivyosema, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Na hapa si ati mutlaqi zote hufanyi hutiwa qaidi tu hivi hivi mutlaqan. Kuna maelezo, kuna maelezo. Yeye mwenyewe atatoa mfano, asema fa mutlaqu tahriri fil imani muqayyadun fil qatl bil imani, atakuja kueleza taarifa. Lakini jumhuri ya maulama wanasema hukumu yoyote ina sababu na kuna ile hukumu yake. Kuna sababu na kuna nini hukumu yake, sawa. Yani tukisema kwa mfano ule mfano tuliotoa mambo ya tahriru raqaba, ni kafara, sio? Ile ni kafara. Sasa hukumu hapa ni kafara. Sababu ya hukumu nini? Kuna mara nyingine sababu ya hukumu ni kuwa mtu aliapa hatofanya jambo fulani. Aliapa akasema kitu, kisha kile kitu hakiwi ama hakikuwa, ikawa ni urongo, basi atatoa nini? Kafara. Mambo ya imani kule, sawa. Hii kuna hukumu na kuna sababu. Hukumu ni kutoa kafara, sababu yake nini? Al-aiman, ama sababu yake ni uharamu labda, sawa. Kisha nyingine ni kama mtu kugonga, kuua. Mtu akiua ana kafara. Kwa hivyo hukumu ni kafara pia.
Lakini sababu ya kafara ni nini? Ni kuua. Kama hivyo yani. Sasa maulama wametofautiana wakati gani mutlaq inabebwa kwa muqayyad? Angalia, madamu mutlaq na muqayyad ziko katika aya tofauti tofauti, ile fatahriru raqabatin mu'mina ile iko katika aya tofauti kabisa na ile aya inasema fatahriru raqabatin. Sasa wakati gani tunafahamu kuwa hii mutlaq imefanywa taqyidi? Wakati gani tunafahamu kuwa ile mutlaq yani raqaba imefanywa taqyidi ikawa ni mu'mina, si raqaba peke yake, si mtumwa tu, bali ni mtumwa ambaye ni huru? Wakati gani tunafahamu hivyo? Maulama watuambia idha tahada fil hukmi wasabab, idha tahada fil hukmi wasabab, hukumu ikiwa ni ile ile na sababu ya hukumu ni ile ile, yani ni kafara na sababu ya hukumu labda ni dhambi, ni mfano tu yani, labda ni kafara na sababu ya hukumu ni dhambi. Na katika aya iliyozungumzia ile hukumu ya kwanza imesema fatahriru raqaba, na katika aya iliyozungumzia hukumu ya pili imesema tu raqaba. Basi tutakwambia hali kama hii kwa sababu itwaje, sababu ya zile aya mbili au sababu ya zile hukumu mbili zimfanana na hukumu zenyewe mbili zimfanana, basi mutlaqi hubebwa kwa muqayyadi. Mutlaqi hufahamika ile mutlaqi kwa taqyidi pamoja na nini? Na taqyidi. Tamam. Na hii ni wajibu hapa ifanyiwe taqyidi. Sawa. Ni wajibu ile mutlaqi ifanyiwe taqyidi, ifahamike kwa nini? Kwa kuwa ni muqayyad. Kisha inaweza kuwa hukumu ni moja, hukumu ni sawa sawa, kafara kafara, sio? Lakini ikhtalafa sabab wa ikhtalafa sabab, sababu kafanya nini? Ikakhtalifiana. Aljumhur wanasemaje? Jumhurul ulama ghair al-ahnaf, madhhabu matatu, madhhabu Imam Ahmad, madhhabu Imam Malik na madhhabu Imam Shafi'i. Haya madhhabu matatu maulama wasema yuhmalu al-mutlaq ala al-muqayyad. Vile vile hukumu ni kama ile kipande kilichotangulia. Pia hapa kwa mfano, ni mfano tu yani. Ya kwanza hukumu yake ni kafara, ya pili hukumu yake ni kafara, ittahada fil hukmi, lakini sababu za tofautiana. Sababu ya kwanza ni hurma, sababu ya pili kwa mfano ni kusahau. Sababu ya kwanza ni uharamu, sababu ya pili ni kusahau. Ni vipi hukumu? Manake ile ya pili hakuna uharamu, lakini kusahau ni mfano tu. Yani tuseme kuna kafara, kafara yenyewe unaambiwa shanu la yu'taradhu almithalu, yani shani ni kuwa mithali haifanyi nini, haipingwi pingwi. Tena mara nyingine usuliyuna watatutolea mifano ambayo hata haiko, watatutolea mifano ambayo haiko kwenye kitabu na sunna, ili tu ile itwaje kaida ifahamike. Mfano, kuna kafara aina mbili. Kafara ya kwanza ni ya kutoa mtumwa huru, kafara ya pili pia ni ya kutoa mtumwa huru, lakini kafara ya pili imetiwa qaidi, ambayo rakabati mu'mina. Ile ya kwanza haijatiwa nini? Qaidi. Lakini kafara ya kwanza iliyotiwa qaidi asli yake ama sababu yake ni jambo ambalo ni haramu. Ya pili sababu yake ni jambo ambalo labda si haramu. Kwa hivyo sababu ya kafara ya kwanza na sababu ya pili zinafanya nini? Zinatofautiana. Sababu ya kafara ya kwanza na sababu ya kafara ya pili zinafanya nini? Sababu zake zatofautiana. Madamu zatofautiana, hal yuhmalu almutlaq ala almuqayyad? Je, tutabeba mutlaq juu ya muqayyad? Yani ile mutlaq ile rakaba peke yake, je, tutasema hapa pia ni rakaba mu'mina? Kwa sababu kwenye ile aya nyingine madhehebu matatu wasema ndiyo, yuhmalu almutlaq ala almuqayyad. Pia katika hali kama hii, wa in ikhtalafa as-sabab, maadam yani maadama maadamu hukumu ni ile ile, hukumu imefanana, ni kafara na ni kafara, basi sababu yake haina neno hata zikitofautiana. Yuhmalu almutlaq ala almuqayyad. Ama ikitofautiana hukumu tofautiana kabisa, ile hukumu yake ni mambo ya kafara, mwache mtumwa huru, na huku tuzungumzia kwa mfano, yani kwa mfano mtumwa akikupiga, huku tumetaja mtumwa na kule tumetaja mtumwa, lakini kule tuzungumzia mambo ya kafara, huku tuzungumzia mtumwa akikupiga ufanye nini, au mtumwa akikuibia ufanye nini. Kwa mfano, ni mfano kama alivyosema, kuna hadithi yazungumzia mtumwa kuiba afwan, bwana mtumwa akiiba fanye kadha kadha kadha, mfano yani au mtumwa akizini, afadhali ni bora tuseme mtumwa akizini basi afanye kadha kadha kadha, sawa, wazi. Kisha kuna na hukumu nyingine ama masala mengine, Bwana, mtu akifanya jambo kadha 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 aache mtumwa huru, fakafara, basi atoe kafara, aache mtumwa huru. Ya kwanza yazungumzia kafara, ya pili yazungumzia tasarufati za nani? Za yule mtumwa. Mtumwa akifanya kosa fulani, mtumwa akifanya kadha, mtumwa akifanya kadha. Tumefahamu? Kwa hivyo hukumu za tofautiana. Hukumu ya kwanza ni kafara, hukumu ya pili ni masala mengine kabisa. Sawa. Lakini moja ni mutlaq na moja ni muqayyad. Hal yuhmalu al-mutlaq ala al-muqayyad? Wewe ukiambiwa bwana mtumwa akiiba basi afanywe hivi. Na katika kafara umeambiwa fatahriru raqabati mu'mina, na uache mtumwa ambaye yuko huru, lakini mtumwa yupi? Mwaminifu, yani mwenye imani. Mtumwa mwenye nini? Mwenye imani ndio muache huru. Je, tutasema pia huku kwenye kuiba alikuwa azungumzia mtumwa ambaye ni mwenye imani? La, hiyo hakuna, haibebwi. La yuhmalu almutlaq ala almuqayyad. Kwa sababu gani? Ikhtalafa alhukmu wasabab, kwa sababu hukumu imetofautiana na pia sababu imefanya nini? Imetofautiana. Fala yuhmalu almutlaq ala almuqayyad. Tamam, natarajia imekuwa wazi. Asema Sheikh, fa mutlaqu tahriru fil imani muqayyadun fil qatl bil iman. Fa mutlaqu tahriru fil aymani, basi kuacha mtumwa huru, kuacha mtumwa huru ni mutlaq fil aymani, katika mlango wa aiman, mlango wa aimani yani kafaratul aimani, sio muqayyadun fil qatl, imetiwa qaidi, imetiwa qaidi mutlaq kule, yani bila qaidi, sio fa mutlaq at-tahriru. Sasa ile tahrir kule kuacha mtumwa huru ambao hakujatiwa qaidi fil aimani, katika mlango ama kafara za aimani, muqayyadun imetiwa qaidi fil qatl bil imani, imetiwa qaidi fil qatl, katika kafara ya kuua, bil imani, kwa imani. Yani maana yake ni kuwa katika mlango wa kafara kuna masala mawili. Kuna masala mtu akiua kuna kafara, lazima atoe kafara. Mtu la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, afwan. Mtu akiwa ataapa kuwa atafanya jambo fulani ama hatofanya jambo fulani kisha silifanye ama lisitokee lile jambo, ni mambo masaili yaitwaje fiqhi kule kwenye matni ya Abi Shujaa mtu usoma, yani ni mambo ya furu' al-fiqhi, mambo ya kafara ya aiman, kafara ya kuapa, kafara ya kiapo. Kwa hivyo kuna kafara ya kiapo na kuna kafara ya nini? La ilaha illallah, ya kuua. Tuko pamoja, kuna kafara ya kiapo na kuna kafara ya kuua. Zote mbili fatahriru raqaba, fatahriru raqaba. Lakini katika kafara ya kuua aya imekuja fatahriru raqabati mu'mina, ni uache mtumwa mwenye imani, umwache mtumwa huru, umwache huru mtumwa mwenye nini? Mwenye imani. Achwe huru mtumwa mwenye nini? Mwenye imani. Ile ni muqayyad, si mtumwa tu, bali ni mtumwa kisha umeongeza sifa fulani, mwenye imani. Huku kwenye kafara ambayo si itwaje ya kuua, bali ni kafara ya iman, pale umeambiwa tu fatahriru raqaba, basi ni uache nini? Uache huru mtumwa peke yake, kule si muqayyad. Basi sasa tutafanyaje? Yuhmalu almutlaq, ile mutlaq katika tahriru raqaba, yani katika kafara ya aimani hubebwa na ikafahamika kwa ile muqayyadi ya itwaje ya kafara ya kifo ya kuua. Kumaanisha hapa fatahriru raqabati ya kwanza hii ya kafara ya aimani unafaa kuifahamu kuwa ni fatahriru raqabatin mu'minatin, fatahriru raqabatin mu'mina. Hapo ndio hivyo ndio inavyofaa kufahamika. Lakini haijatajwa hivi, haina neno, haijatajwa hivi katika aya hii, lakini kuna aya nyingine Mwenyezi Mungu ametuwekea kaidi, basi hapa pia hufanya nini? Hufahamika. Tamam. Fa mutlaqu tahriri fil aymani, ay tahriru raqaba, sio nasema muqayyadun, imetiwa kaidi huku ni mutlaq, kule imefanya nini? Imetiwa kaidi. Muqayyadun fil qatl bil imani. La ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Asema fayuhmalu al mutlaq ala at-tahriri, asema angalia, fayutlaqu al-mutlaq ala at-tahrir, basi hubebwa ile mutlaqi, afwan fi at-tahrir, hubebwa ile mutlaqi fi at-tahriri ala alladhi quyida fi at-takfiri. Yani hapa katika tahrir raqaba bila mu'mina, katika tahrir raqaba, katika kuacha mtumwa huru, asema yuhmalu al-mutlaq, ile mutlaq hubebwa yani katika tahrir ala alladhi quyida, juu ya ile ambayo imetiwa qaidi fi takfiri, katika kafara. Afwan, katika kafara hukumu ni moja, sababu baadhi ya maulama wanasema sababu ni ile ile, baadhi ya maulama wanasema sababu si ile ile, ama mambo mengine. Lakini al-mutlaq tahrir raqaba Fi kafarati al-aymani, basi yuhmal al-muqayyad fi kafarati al-qatl. Tamam, fi kafarati al-qatl, fi kafarati sho sema al-ayman ambayo ilikuwa umeambiwa tahrir raqaba, wajibu ni uache mtumwa huru. Je, niache mtumwa huru? Yule mtumwa lazima awe Muislamu ama si Muislamu? Tukwambia tuifahamu hii kuwa yule mtumwa lazima awe Muislamu. Kwa sababu gani? Kuna aya nyingine ambayo yazungumzia kafara. Kule tumeambiwa lazima tuache mtumwa ambaye ni si nani? Mtumwa ambaye ni Muislamu, ni mwenye imani. Sasa tukafahamu hapa moja kwa moja, madamu kitabu ni cha Mwenyezi Mungu, kule amekueleza hivi, yani kama ambaye akwambia khalas huku yatosha, kule mimi bwana nishakwambia yule mtumwa mwenye kuachwa katika kafara ni mu'mina, basi yatosha. Wewe ukaenda sehemu yote nyingine ukiona kafara na ukiona kuna tahriru raqaba, kuna acha kuacha mtumwa huru, basi moja kwa moja ufahamu pia hapa ni mtumwa ambaye ni nani? Ni mu'min, mtumwa ambaye ni mu'min. Asema thumma alkitaba bilkitabi khassasuhu wa sunnatun bisunnatin tukhassasu. Naam. Sasa ingia kwenye mukhassisati hizi zinaitwaje almunfasila. Pale tumezungumzia mutlaq na muqayyad. Sasa atangia kwenye mukhassisat almunfasila. Asema thumma alkitabu, thumma alkitaba, afwan, thumma alkitaba yani maf'ul muqaddam, thumma alkitaba bilkitabi khassasu, yani khassasu alkitaba bilkitabi, wa sunnatun bisunnatin tukhassasu, na sunna kwa sunna hufanywa takhsis. Sema thumma alkitaba, kisha alkitaba yani Qur'ani, bilkitabi kwa Qur'ani, khassasu wamefanya takhsisi, yani wamekhasisisha kitabu kwa nini? Kwa kitabu, yani wamekhasisisha Qur'ani kwa nini? Kwa Qur'ani. Kisha wa sunnatun bisunnatin tukhassasu, na sunna kwa sunna hufanywa nini? Hufanywa takhsis. Taban kama tulivyosema hapa sasa anazungumzia almukhassisat almunfasila, na hizi almukhassisat almunfasila ni zile ambazo zinaweza kufahamika kivyake, zaweza tastaqillu binafsiha, kama tulivyotanguliza almukhassisat almunfasila hiya allati tastaqillu binafsiha. Na ziko aina tatu, viko vigawanyo vitatu, hatutaingia sana katika hivi vigawanyo, tutavitaja tu haraka haraka. Kuna mukhassisat ambazo ni hisia, kuna mukhassisat ambayo ni aqliya, na mukhassisat ambazo ni sam'iyya, yani kutokana na dalili sam'i. Kuna mukhassisat ambazo la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Kuna mukhassisat ambazo ni hisia, mambo ambayo yanalahidhiwa moja kwa moja, shona. Yani almukhassisat alhisiya ni mfano, tutatoa mifano haraka haraka. Kwa mfano mtu aje aseme takallama rajulun fil masjidi, kuna mtu amezungumza msikitini, kuna mtu amefanya nini? Amezungumza msikitini. Na wewe labda ulikuwa msikitini pia pale, ulikuwa msikitini wenye swali ukaona yani ile kadhia, kisha mtu baadaye ndo aje akwambie kuna mtu alizungumza msikitini. Kihakika wewe moja kwa moja katika akili yako utafanya takhsisi. Ushaona? Moja kwa moja. Manake labda wajua watu wote waliokuja msikitini ni Waislamu. Unajua ni mfano yani. Wajua kuwa watu wote waliokuja msikitini ni Waislamu. Basi pale pale katika akili yako utafahamu kuwa yani amezungumza mtu Muislamu msikitini. Amezungumza mtu mwanamume Muislamu msikitini. Wewe umefanya takhsisi ile. Kwa nini umefanya takhsis? Mukhassis iko wapi? Tukasema mukhassis ni akili, si akili afwan. Mukhassis ni kitu hisi, ni kitu ulichokiona, ulichokiishi, umekiona kwa macho, ukajua hapa huyu amesema kuna mtu amezungumza, lakini yamaanisha kuna Muislamu, yani kuna mtu Muislamu mwanamume afanya nini? Amezungumza. Hiyo ni mfano wa al-mukhassis al-hisi. Na al-mukhassis pia kama tulivyosema kuna nini? Kuna mukhassis itwaje aqli. Hii ni takhsisi upande wa kiakili. Hii takhsisi hii ni upande wa kiakili. Kwa mfano ukiambiwa Allahu khaliqu kulla shay, Allahu khaliqu kulli shay, khaliqu kulli shay ama khaliqun kulla shay, Tunaona hawa watashindana hapo, twende kazi. Almuhim, Allahu khaliqu kulli shay, Mwenyezi Mungu ndo muumba wa kila kitu. Pale pale akili yako inafanya nini? Inafanya kazi. Kuna mukhassis pale, ni muumba wa kila kitu, lakini je, ni muumba wa nafsi yake? Je, amejiumba mwenyewe? Moja kwa moja akili yako kwambia haiwezekani. Sasa hii ni katika mukhassisat al-aqliya, ni mukhassis ambayo inafahamika kiakili, ni akili ndio inakuja inafanya takhsisi pale. Asli ni useme kuwa Mungu ameumba kila kitu, lakini tukwambia ndio kila kitu, lakini hapa kuna takhsis, ay kullu shay'in ghayr, ay kulli shay'in ghairi Allah, kitu chochote kisichokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna kaidi pale, isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Hapa kuna kaidi. Kaidi imefahamika na nini? Imefahamika na akili.
Hii ni al-mukhassis al-aqli. Kisha kuna al-mukhassis yani ambayo ni dalili sam'i, ni dalili kutoka kwenye kitabu na sunna. Na hapa sana sana ndo tutakazofanya nini, tutakazozizungumzia. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, thumma alkitaba bilkitabi khassasu, kisha kitabu imefanyiwa nini? Bilkitabi, kitabu yani Qur'ani, bilkitabi kwa Qur'ani, khassasu imefanyia wao, wameifanyia takhsisi. Yani maulama wamesema Qur'ani na Qur'ani zinaweza kufanyiana takhsis. Qur'ani na Qur'ani zinaweza kufanya nini? Zinaweza kufanyiana takhsis, na ndio kauli ya jumhuri. Wa sunnatun bi sunnatin tukhassasu, na sunna pia hufanyiwa takhsisi kwa sunna nyingine. Yani aya fulani katika Qur'ani inaweza kufanyia aya nyingine takhsis, inaweza. Na sunna pia kwa sunna nyingine huweza kufanyia nini? Takhsis. Tuna sunna kwa mfano Bwana Mtume amesema katika hadithi fulani kadha, kisha katika hadithi nyingine ametia takhsis, basi ile sunna ambayo imekuja yani ikazungumzia yani upande wa takhsis, inakuja inakhasisisha ile am, inakhasisisha ile nini? Ile am. Tamam. Sawaan ile sunna ni mutawatir ama ahad, yani moja ni mutawatir, moja ni ahad. Wal aks, moja ni ahad kisha mwingine ni nini? Ni mutawatir. Vovote itakavyokuwa. Kauli ya wengi katika yani madhehebu yetu ya Imam Shafi ni kuwa almutawatir yukhassisu al-ahadi wal ahad yukhassisu almutawatir. Aina neno ahad kwa ahadi, mutawatir kwa mutawatir na mutawatir kwa ahadi, zote zinafanya takhsis madamu ni sunna, madamu ni sunna. Naam, ingawa kuna masala hapa takuja kueleza sasa hivi yeye mwenyewe. Asema wakhassasu bisunnati alkitaba. Sasa tushasema Qur'ani kwa Qur'ani kuna takhsis, sunna kwa sunna kuna takhsis. Je, sunna na Qur'ani ni vipi? Wakhassasu bisunnati alkitaba, na wakakhasisisha kwa sunna kitabu. Yani kitu aya iko katika Qur'ani, kisha kuna hadithi. Wakhassasu bisunnati alkitaba, yani na wakakhasisisha Qur'ani kwa nini? Kwa sunna. Wa aksahu istumil, wa aksahu istamil, afwan, wa aksahu istamil, yani wastamil aksahu, wa aksahu istamil yakun sawaban. Na kinyume chake, yani nini maana kinyume chake hapa? Ai takhsis as-sunna bil kitabi, takhsis as-sunna bil kitabi, kukhasisisha hadithi kwa nini? Kwa Qur'ani. Asema ndio hiyo aks. Wa aksahu, na aksi yake istamil, tumia, yakun sawaban, itakuwa ni sahihi, itakuwa ni sawa, itakuwa hiyo ni nini? Ni sawab, ni sawa. Asema wakhassasu bi sunnati alkitaba, na wakakhasisisha maulama wakakhasisisha sunna kwa nini? Kwa kitabu. Yani tuna hadithi fulani inaweza kufanya aya fulani iwe muqayyad, ingawa kuna khilafu ingawa kuna khilafu taban, mambo mengi haya yana khilafu. Wanasema lau ile sunna itakuwa ni ahad, sunna si mutawatir, sunna ni ahadi. Baadhi ya maulama wamesema kuwa sunna haikhasisishi nini? Qur'ani, lakini kauli ya wanazuoni wengi sana ni kuwa sunna inakhasisisha nini? Qur'ani. Kisha sema wa aksahu, na kinyume chake, yani vipi? Ni kuwa Qur'ani ndio imekhasisisha sunna. Istamil, tumia, yakun sawaban, yakun sawaban. Na hii mfano wake, hii ndio lazima tutoe mfano, ama ile ya kitabu na sunna, yani kitabu kuwa ndio imefanywa takhsisi na sunna, au ile iko sana. Sasa sunna kuwa imefanywa takhsisi na Qur'ani, ni tukikumbuka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema kuwa umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah, mimi nimeamrishwa niue watu mpaka waseme la ilaha illa Allah. Mukhassisi kwa wapi? Hiyo ni am. Ama unaweza kusema hii ni mutlaq, utakavyo, hii ni am, yani waue watu wote ambao hawajasema la ilaha illa Allah, sawa. Lakini katika Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambiaje? Hatta yu'tul jizya an yadin wa hum saghirun, hatta yu'tul jizya, mpaka watoe nini? Jizya. Kwa hiyo wakija wakitoa jizya, basi usiwaue, basi usiwaue. Ile ni mukhassis. Ilikuwa kwanza ingia kila ambaye hajasema la ilaha illa Allah, lakini hii aya hapa inakuja na inakuonyesha la la la, si wote, bali ni aina fulani. Pia kuna aya zingine nakwambia la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din, pia hizo aya ni katika mukhassisati. Tamam. Asema Mwenyezi Mungu wadhikru bil ijma'i makhsusun kama qad khussa bil qiyasi kullu minhuma. Asema wadhikru, yani na dhikri ambayo ni Qur'ani ama ni sunna, bil ijma'i makhsusun, kwa ijma'i Imefanywa nini? Takhsis. Yani Qur'ani pia hufanywa takhsis na nini? Na ijma'i. Makhsusun kama qad khussa, kama ilivyofanywa takhsisi bil qiyasi, yani kama ilivyofanywa takhsisi hiyo Qur'ani ilivyofanywa takhsisi kwa nini? Kwa qiyasi. Kullu minhuma, zote hizo mbili, yani zote hizo mbili ni Qur'ani na nini? Hadithi. Asema wadhikru, na dhikri bil ijma'i makhsusun, kwa ijma'i imefanywa takhsisi. Maana yake nini? Al-Qur'an mukhassasun bil ijma', Qur'ani inaweza kufanywa takhsisi kwa ijma'. Yani kuna ibara, kuna aya maana yake kadha, sawa. Na wakaja maulama wote wakakubaliana hadha mukhassasun, hii imefanywa nini? Imefanywa takhsisi. Ile itakuwa takhsisi imetokana na nini? Imetokana na ijma'i. Lakini kama tulivyosema, baadhi ya maulama wasema la, al-ijma' yukhassisu bidalilin min alkitabi was sunna, idhan fi alhaqiqa laysa huwa almukhassis. Yani ijma'i kihakika sio inayokuja ikafanya takhsis, bali ijma'i ama hawa wanazuoni wametegemea dalili nyingine kutoka kwenye kitabu na sunna. Wametegemea dalili nyingine kutoka kwenye nini? Kwenye kitabu na sunna. Ndio wakaja wakasema dalili hii bwana ni mukhassas, imefanywa takhsisi, imefanywa takhsisi fulani. Kwa hivyo kihakika baadhi ya maulama, wengi wa maulama wasema si ijma iliyofanya takhsisi. Ijma ni ile ile dalili iliyo kwenye kitabu na sunna, lakini ijma ni kuonyesha kuwa hawa kihakika wametegemea nini? Kitabu na sunna. Nasema kad khussa bil qiyas, naam, kama kad khussa bil qiyas, vile vile imefanywa takhsisi kwa nini? Kwa qiyas. Yani waweza kufanya kitu katika Qur'ani, aya iko katika Qur'ani ama hadithi, kitu yani katika hadithi za Mtume waweza kuifanyia takhsisi pia kwa nini? Kwa qiyas. Asema kullu minhuma, zote hizo mbili, yani ni kitabu na nini? Na sunna. Zote hizo mbili ni kitabu na sunna. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha ataingia Sheikh inshallah katika madarasa atakayokuja babul mujmali wal mubayyan, babul mujmali wal mubayyan. Inshallah tutakomea hapa na tuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.